Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tena kutupa nafasi na wakati wa kukutana tena katika mpango wa kipindi chetu hiki. Katika muda uliopita au katika kipindi kilichopita, katika mitume wa Mwenyezi Mungu tulizungumza habari ya Nabii Yunus. Nabii Yunus ni katika mitume wakubwa sana, tukaweza kupata mafunzo juu ya yaliyompata. Hatuna haja ya kuyarudia, lakini nafikiri yalitufikia mambo aliyoyakumba, aliyoyapata, aliyoyakuta Nabii Allahi Yunus, imfikie yeye rehma ya Mwenyezi Mungu na amani ya Mwenyezi Mungu. Kutoka kwa Nabii Yunus, ingawa kuna mitume katikati hapa, lakini twataka kuja tushuke chini kidogo, tuwafikirie mitume ambao takriban ni majirani zetu, muda wao na wakati wetu unajiranika. Huyu ambaye tutaka kumzungumza leo ni mmoja katika mtume mkubwa, mtume alibarikiwa yeye na mtoto wake ndani ya nyumba moja kuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo twaambiwa na Qur'ani, wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin. Huyu Nabii Zakaria na Nabii Yahya mtoto wake na Nabii Isa kazini yao, wa Ilyasa kullu min as-salihin, hawa ni katika wema ya mitume wa Mwenyezi Mungu waliotuma katika dunia hii. Tunalazimika kumtaja Zakaria na Yahya wakati tunakaribia kutoa kisa cha Nabii Isa. Nabii Isa. Hawa mitume wawili Zakaria na Yahya, mtu na mtoto wake, walikuwa karibu sana na Nabii Isa. In fact, Nabii Isa amezaliwa, amekuwa mtume katika wakati wa Zakaria bado yuko hai, na vile vile Yahya wakiwa pamoja. Hata kuna habari kadha wa kadha kwamba wote walijikuta wamekuwa mitume. Mzee Zakaria kama mtu mzima wao, akaingia Yahya mtoto wa Zakaria. Upande wa mamake Yahya, mama aliyemzaa Yahya na mama aliyemzaa Mariam, mamake Jesus, mamake Nabii Isa, hawa mama ni ndugu. Kwa hivi katika malezi ya hawa vijana kulipatikana wakati mmoja wa kushirikiana kazi baina ya Nabii Yahya na Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivi twalazimika kufungua masikio vizuri kuangalia yaliyotokea na walivyohusiana baina ya Zakaria, Yahya na Isa mwana wa Maryam. Habari ambayo imetufikia ni kwamba nasaba za hawa wawili, Yahya na babake, katika yaliyodhibitiwa na yakathibitishwa ni kwamba hawa mitume wawili na Isa pia ni katika Bani Israel, katika wana wa jamii ya Israel. Ingawa waandishi wa habari zao hawakutupa nasaba moja kwa moja ya baba kwa baba, baba kwa baba mpaka kufika katika babu anayewachanganya pamoja, lakini katika mema ambayo twaelezwa ni kwamba kikundi hiki kilishiriki kufanya kazi pamoja na kadhalika, waliweza kuwa na mahusiano ya karibu sana. Katika habari ambazo zimefikishwa, asema mwandishi mmoja katika waandishi Ibn Khaldun, walikuwa hawa kikundi hiki cha Zakaria na Yahya na kwenda upande wa Nabii Isa, wote hawa walikuwa ni wajukuu wa Mtume Daud, rehma na amani ziwafikie mitume wa Mwenyezi Mungu, na wote hawa walihusika kufanya kazi katika Baitul Muqaddas, ule msikiti ambao mpaka leo uko ulimwenguni. Kwa hivi huyu Nabii Allahi Zakaria ni mjukuu wa Yahodha, kwa sababu Daud alayhi salam, yeye huyu Mtume Daud ambaye ni katika babu zake Mtume Zakaria, nasaba yake ilishikana na Yahodha bin Yaqub alayhi salam. Kwa hivi ukifuata kwa kizazi kinavyokwenda, hawa ni wajukuu wa Nabii Allahi Yaqub. Na kama tuelewavyo, ukija katika maisha ya mitume na uhusiano wao, utapata kwa koo zao zilivyo na nasaba zao zilivyopatikana. Hata utapata Mtume Muhammad na Nabii Isa waweza kuwaita jumla ni watoto wa binaami hawa. Hawa ni watoto wa mababa wawili waliokuwa ndugu moja. Vipi? Nabii Allahi Muhammad ukifuatilia kizazi chake, Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin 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 bin, utakapogonga mwisho ni kwa Nabii Allahi Ismail. Nabii Muhammad ni mjukuu wa Nabii Allahi Ismail, na saba yake imefuatwa kiasi kilichohakikisha hilo. Ukija kwa Nabii Allahi Isa na jumla ya kina Zakaria na Yahya, babu yao wao ni Nabii Allahi Ishaq. Nabii Allahi Ishaq na Nabii Allahi Ismail hawa ni ndugu wawili wakiwa watoto wa Nabii Allahi Ibrahim. Kumefatishwa kwamba mitume hawatupani hivyo katika nasaba zao, katika koo zao, katika jamii zao. Sasa Nabii Allahi Ishaq ambaye ni mtoto wa Nabii Allahi Ibrahim, huyu Ishaq ndiye aliyemzaa Nabii Allahi Yaqub. Nabii Allahi Yaqub ndiye Israel. Katika miji aliyoishi yeye ni miji ya Sham na kadhalika na kadhalika.
Kizazi chake kikabakia katika mitaa hiyo, ndio kukawa wao ni Bani Israil, ni wana wa Israil. Israil ni mjukuu wa Nabii Allahi Ibrahim. Kama ambavyo upande wa pili Nabii Allahi Ibrahim alimuoa bibi aliyeitwa Hajar, akaja naye Makka akiwa na mtoto wake Ismail. Nabii Ismail akakulia Makka, akaenukia Makka kwa jamaa zake upande wa baba, upande wa mama, akakulia pale. Ndiyo katika kizazi hicho moja kwa moja ndiyo utapata kizazi cha kina Bani Hashim, ambaye ni kizazi cha kina Nabii Muhammad na ndugu zake, wenzake, ami zake, kundi kubwa katika makundi yaliyoishi Maka. Ndiyo sababu Nabii Allahi Isa akapatikana ukoo wake katika sehemu za Israel alikozaliwa, alipoishi, alipokaa Nabii Allahi Yaqub. Huyu Ismail ambaye ni mtoto wa pili aliyezaliwa kwanza kwa Qur'ani inavyotueleza ni Nabii Allahi Ismail. Kisha ndiyo akamuoa mwanamke mwingine aliyemzaa Nabii Allahi Ishaq. Nabii Allahi Ismail yeye na babake wakaja Makka kwa shughuli katika shughuli njema walizoamrishwa na Mwenyezi Mungu ni kuijenga Al-Kaaba hii ambayo leo Waislamu wote ulimwenguni wanatakiwa kuitembelea. Ni katika nguzo za Kiislamu kwenda kukutana na wenzio na kujuana nao, ambapo wewe hapa wajiona ni kidogo, walio sehemu nyingine wajiona ni kidogo. Kusanyikanani katika kando ya nyumba ya kwanza ulimwenguni iliyojengwa kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ilijengwa na Nabii Ibrahim akishirikiana na mtoto wake huyu Ismail. Hiyo ni habari imeelezwa kwa urefu sana katika Qur'ani. Tutakuja katika wakati tukizungumza habari za wahusika kuitaja habari hiyo. Sasa Zakaria huyu, kama ambavyo twaambiwa na vitabu vya tarehe ya Nabii Zakaria, ni kwamba Zakaria alikulia katika mitaa hiyo, na yeye alikuwa ni kiongozi, alikuwa mwalimu wa nyumba, famili za watu waliokuwa pale. Kwa hivi kitu kikubwa ambacho twaambiwa kimejitokeza katika utaratibu huu ni kwamba Nabii Allahi Zakaria alikuweko kabla ya kuzaliwa Nabii Allahi Isa Masih. Alikuwa Zakaria ni katika mkubwa wa wanadini pale. Wanadini waliokuwa mtaa ule walikuwa mkubwa wao ni mzee Zakaria, ambaye naye alikuwa na ushirika muhimu, alikuwa memba katika watu waliolazimika kutumikia hekalu lililokuwa pale. Sasa hapa kwa chomoza mwingine kukapatikana bwana mmoja akiitwa Imran. Imran huyu ndiye babake Mariam. Imran ndiye babake Mariam. Yeye alikuwa ni imam na rais wa usimamizi wa makao ya dini katika miji hii. Na huyu Imran, wamesema waandishi wa habari kwamba nasaba yake inakwenda moja kwa moja kukutana na Nabii Daud alayhimussalam. Kwa hivyo mtu mwingine aliyechomoza hapa au watu wengine waliochomoza hapa, ndio tukasema kwa sababu ya kumtaja Nabii Zakaria tunakuja katika ujirani mwingi sana wa kumpata Nabii Isa katika famili hii. Sasa kukawa na mwanamke akiitwa Hinna, mwanamke mwingine akiitwa Isha. Hawa ni katika kundi la watu wa dini hiyo wakati wake. Hawa ni masista wawili, Hinna na Isha. Hawa ni masista wawili waliozaliwa hapo. Hawa masista, ama huyu Hinna huyu alikuwa ni mke, alipata kuolewa na mzee Imran, babake Mariam, mamake Isa au Mary kwa jina jengine alilotangaa nalo. Kwa hivi ikiwa huyu mama Hinna ndiye mamake Mariam, Mariam alikuwa babake ni Imran, na walikuwa ni katika wachamungu waliokaa katika maeneo haya, lakini huyu Hinna akawa hapati kizazi. Wakanat la tahmil, alikuwa ameishi miaka mingi lakini hakupata kuzaa. Wanavyosema waandishi wa habari hizi ni kwamba Hinna alikaa, Hinna labithat hinnatu 30 sanatan la yujadu laha fahamalat. Huyu Hinna alikaa miaka 30 akiwa mke wa Nabii Zakaria, lakini akawa hapati mtoto. Sasa kukatokea kheri ya kwamba mzee Zakaria, kwa sababu alikuwa hapati kizazi, ikabidi arudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba ampe kizazi. Tutaieleza. Huyu wa pili Isha alikuwa ni mke wa Zakaria. Masista wawili, Hinna ni mke wa Imran, babake mamake Isa. Huyu Hinna ndiye nyanyake Nabii Isa mzaa mamake. Kwa lugha rahisi kuileta tufahamu. Huyu Isha alikuwa ni dadake mamake Isa. Yeye aliangukia kuolewa na Nabii Zakaria alayhi salam, lakini naye pia wasichana wawili hawa walikuwa hawapati kizazi. Sasa Qur'ani inatusaidia kutuleta katika mambo yalivyokuwa. Katika sura ya 19 katika Qur'an, sura ya 19 ambayo yaitwa Surati Maryam, sura iliyopewa jina la Maryam mamake Nabii Isa. Hii ni sura yapatikana katika Qur'an, isome kwa makini uangalie mambo yalivyotokea. Mpango uliokuweko ni kwamba dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Katika sura hii amependa Mwenyezi Mungu kutaja rehma ya Mwenyezi Mungu iliyomfikia mja wake Zakaria.
Mja huyu ana kisa na mambo kadha ambapo rehma ya Mwenyezi Mungu ilibarikiwa kumshukia. Nini rehma hiyo? Idhnada rabbahu, wakati alipomlingania Mungu wake, alipomlingania Mwenyezi Mungu wake. Kumlingania ni kusema na mtu kwa kama maombi. Idhnada rabbahu nidaan khafiya, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti za siri. Ndivyo Mwenyezi Mungu apendavyo. Mwenyezi Mungu hapendi kelele katika dua, kuzifanya dua katika manyimbo, katika mambo mengi. Mwenyezi Mungu apenda kuomba kwa heshima, taratibu. Qal, asema Zakaria katika dua yake, Rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Rabbi, mimi nimekuwa mtu mzima, mfupa wangu umedhoofika. Wahana al'azmu minni, hata mifupa yangu imeanza kudhoofika. Washtaala ra'su shaiba, na kichwa kimejaa nyele nyeupe. Nenda utu uzimani, nenda mwisho katika maisha yangu. Walam akun biduaika rabbi shaqiya, wala sikuombi kwa ubaya. Nimefikwa, utu uzima umefika, nimekuwa mtu mzima sana, na naona sasa nije kwako wewe, ndiye Mungu, wewe ndiye muabudiwa wa haki, wewe ndiyo kila kitu, wala sikuombi kwa sababu ya ubaya ya Rabbi, kukuona labuda na dhiki kwa sababu haya yatakayo umeyachelewesha. Mimi ya Rabbi sikuja kwako kwa uvunjifu wa heshima, kuona labuda naingilia juu ya matakwa yako. Matakwa yako, nimekuwa mtu mzima nasonga katika kukaribia mauti, lakini kuna kitu nakitaka kwako, sifanye kwa sababu ya jeuri, wala sifanye kwa sababu ya kukata tamaa, na kujua Mola Mungu wangu, wakati utakapo hakuna likushindalo. Sasa yuwatokeza Nabii Zakaria ataka nini? Mbona alalamika sana? Amwambia Mwenyezi Mungu, wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi nina watu wengi nyuma yangu. Wakanat imraati aqiran, na mke wangu ni tasa hazai, miaka 30 nimekaa naye hatujapata kizazi. Kwa hivi na mke wangu nimekuja kuona kwamba na mke wangu ni tasa hazai. Fahabli min ladunka waliya, ya Rabbi nipa kijana atakayekuwa mwenzangu. Ya Rabbi, sababu ya dua hii sitaki kuingilia mipango yako, kwamba ikuwa unipanga nisizae, itakuwa unipanga nisizae, lakini wewe una rehma, na katika rehma zako ni kwamba waja wako watakalo wakikuomba huenda wakapata. Kwa hivi ya Rabbi, mimi ninalokwambia, fahabli min ladunka waliya, nipe na mimi mtoto. Yarithuni, mtoto huyu arithi ilmu yangu. Wayarithu min ali Yaquba, na arithi mambo na ilmu zilizoachwa na watu wa Yaqub, nabii aliyepita. Waja'alhu rabbi radhiya, ya Rabbi mfanye mtoto huyu ni wa kuridhisha, lisije jihuni, lisije balaa, lisije jitukutu. Rabbi waja'alhu rabbi radhiya, huyu mtoto utakayenipa, Mwenyezi Mungu nipe mtoto huyu akiwa mwenye kuniridhia na kuridhisha watakaokuweko katika wakati wake.
Nimepewa habari kwamba hatuko vizuri kwa wakati, mapumziko yametulazimu. Wacheni watazamaji, tupumzike tu kidogo, tupate pumzi mpya. We are back.